CPA Godvictor Lymo, ni rais wa Chama cha Wahasibu Tanzania. Leo nimependa kuungana na wahasibu wenzangu kuwapa dondoo za awali kuhusiana na wasilisho la bajeti iliyofanyika mnamo tarehe 13 mwezi huu wa 6 mwaka 2024 na waziri wetu wa fedha. Actually tukigusia maeneo muhimu ambayo nafikiri ni muhimu kwanza kuyafahamu, lakini tutarudi kwenu kwa taarifa kamili pale sheria ya fedha ya mwaka 2024-25 itakapotokea. Kwa hiyo kwa kuanzia tu kuna mabadiliko mbalimbali yametokea, na labda tukianza kwa sheria za awali, kuna sheria ya madini. Nafikiri wote tunafahamu kwamba serikali kwa kipindi kirefu imekuwa ikijaribu kujenga uwezo kwa watu wanaochenjua na kuprocess au kuthamini, kuongeza thamani ya madini yetu hapa nchini, hususan dhahabu. Na kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita tumeona swala la local content likishika kasi ili kuongeza ushiriki wa wazawa kwenye mnyororo wa kuongeza thamani. Na mwaka huu sheria yetu ya fedha imependekeza kwamba makampuni yanayojihusisha na uchimbaji wa dhahabu nchini yatatenga walau 20% ya wanachokichimba kwa ajili ya kuchenjuliwa na kuongezwa thamani hapa nchini. Ni jambo jema ambalo litakwenda kuongeza ushiriki wa wazawa kwenye mnyororo wa thamani hapa nchini, lakini pia kuisaidia benki yetu kuu katika kuwa na fedha katika misingi ya dhahabu na madini mengine ya thamani hapa nchini, ambacho ni kizuri. Kwa hiyo tunategemea kwamba serikali itakapotoa sheria yetu ya fedha, basi tutaona kabisa ni kitu gani kilichokusudiwa. Lakini kuna swala lingine ambalo limekuja na hilo, ambalo ni swala la VAT au kodi ya ongezeko la thamani. Kwenye kodi ya ongezeko la thamani, sheria hii katika kuongeza hamasa ya kuongeza thamani kwenye mnyororo wa thamani wa uchenjuaji hapa nchini, imefanya zero rate au kutoza 0% kwa dhahabu na madini ambayo yatapelekwa kuchenjuliwa na kuongezwa thamani kwenye viwanda vyetu vya hapa nchini, jambo ambalo ni zuri na inaleta hamasa zaidi. Lakini katika jitihada hizo hizo, serikali imepunguza mrabaha kuanzia kutoka 6% kwenda 4%, ambacho pia ni kizuri na tunategemea kwamba kitaleta hamasa zaidi kwenye kuhamasisha wachimbaji kupeleka madini yao kwa ajili ya kuongeza thamani hapa nchini. Lakini pia kwenye masuala mengine ambayo yanahusiana na mabadiliko ya sheria, tumeona pia benki yetu kuu nayo inatambulika sasa hivi kama mnunuzi halali wa madini ya dhahabu, na tunategemea kwamba watayanunua kutoka kwenye refineries zetu ambazo ziko hapa nchini. Sheria nyingine iliyobadilika na ambayo ni muhimu sisi kuifahamu ni ile ambayo inahusiana na Railway Development Levy ambayo ni Railway Act ambayo ni 2017, na tunaona kuna ongezeko dogo tu kutoka 1.5 kwenda 2%. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa imports zetu au bidhaa zetu tunazoziagiza kutoka nje kutakuwa na ongezeko dogo walau la asilimia 0.5 ya CAF value. Kingine kilichobadilika ni kwenye kodi yetu ya income tax au kodi ya mapato ambayo kuna mabadiliko mbalimbali mengi, lakini tunagusia machache tu. Mengine mengi tutazungumzia kwenye budget seminar zetu, lakini pia kwenye dokezo au update yetu ya budget tutakayoishare na nyie ndugu zetu wahasibu pale sheria ya fedha itakapokuwa imetoka. La kwanza ambalo ni la muhimu sana ni matumizi ya EFD receipt. Sasa hivi sheria imependekeza kwamba ili wewe mfanyabiashara uweze kukokotoa au kuzitoa zile gharama zako kwenye mapato yako, deduction of expenses from your income, lazima uwe na EFD receipt. Sasa ni muhimu hilo tukalitambua, kujua kwamba kila tunapouza, kila tunaponunua tuweze kuwa tunatunza EFD receipts zetu, vinginevyo tutaishia kuwa na mapato makubwa ambayo gharama zake hazitaruhusiwa kwa sababu hazina vielelezo vinavyokuwa thibitishwa na matumizi ya EFD. Kingine ambacho ni kipya kimetoka mwaka huu ni kodi ya zuio, hususan kwenye vitu tunavyoviita digital assets. Kwa mara ya kwanza serikali katika jitihada za kupanua wigo wa kodi wame introduce kitu kipya kinaitwa kwenye digital asset, lakini wame introduce kodi ya zuio. Kwa hiyo tutakuwa na kodi ya zuio na imewekwa katika makundi mawili. Kwanza kuna yule anayeitwa digital content creator, lakini yule ambaye ana digital platform ambayo inaruhusu sasa watu kufanya transactions kwenye mitandao. Kwa hiyo wote hawa sasa hivi wao watakuwa subjected kwenye kodi ya zuio. Ni kitu kizuri ambacho kinakuza wigo wa kodi Na tunategemea kwamba hili litatusaidia. Lingine ambalo limekuja na picha tofauti na mtazamo tofauti kwa watu ni kuna kodi imeongezeka kwenye electric vehicles. Kwanza kuna registration fee ambayo sasa hivi kwenye usajili wa magari ambayo pia yatakayohusisha magari yanayotumia umeme kutakuwa na shilingi 250,000 kwenye swala la kuyasajili hapa nchini. Lakini pia kutakuwa na kodi ya shilingi 382 kwa kila kilo ya ujazo ya gesi asilia inayotumika kwenye magari. Kwa hiyo kutakuwa na ongezeko la gharama kwenye vitu hivyo viwili. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti kutoka wadau wakifikiri kwamba kumekuwa na jitihada nyingi za kusaidia kupunguza ile tunasema carbon emission, na tunafikiri kwamba kodi hizi labda ziangaliwa upya, na labda nitoe tu wito kwa wahasibu kwamba bunge letu limetoa nafasi kuanzia tarehe 18 hadi tarehe 26 ambayo ni Jumanne kupokea maoni mbalimbali kutoka wadau ambao wana mapendekezo mbadala ya kuboresha hizi kanuni za fedha kabla hazijapelekwa kuwa sheria. Kwa hiyo tunategemea kwamba wale ambao ni wenye nia njema na mawazo ambayo ni mazuri basi wafikishe maoni yao ili tuweze kufanikisha. Lakini kwenye swala la Tax Administration Act kumekuwa na badiliko dogo ambalo nafikiri pia ni muhimu sana wahasibu wakalijua, na hili linagusia currency points. Currency points ni mfumo wetu unaotuelekeza kwenye kutoza adhabu mbalimbali kama fines na penalties. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko kidogo hapa. Hapo awali kabla ya mabadiliko, currency point moja ilikuwa sawasawa na shilingi 15,000. Lakini kuanzia Julai pendekezo ni kwamba currency point moja itakuwa ni shilingi 20,000. Kwa hiyo tukisoma kwenye Tax Administration Act yetu, basi tunaweza kujua katika kila kosa litakuwa lina gharimu shilingi ngapi katika misingi ya fine na penalty. Kwa hiyo niwaombe wahasibu, kama kwa nafasi yetu tuendelee kuwasaidia wateja wetu, tuendelee kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba watu wengi wanazingatia sheria, kuepuka pia faini na penalty ambazo kimsingi zinaepukika. Mimi naomba tukutane tena tutakapokuwa tunazungumzia mambo haya kwa upana zaidi pale sheria ya fedha itakapokuwa imetoka na kuanza kutumika tarehe 1 Julai mwaka huu 2024. Karibuni sana, na naomba kupokea maoni yenu kupitia chat zetu na kupitia mitandao yetu mbalimbali ya social media tunayoitumia. Asanteni sana, niwatakie siku njema.